Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Naweza nikasema kwamba ndani ya Simba kimeumana, ndani ya Simba kimeumana, na kama kawaida Simba kikiumana, upande wa watani wa jadi wao wanachekelea, yaani nikimaanisha upande wa timu ya Da Young African. Mambo ni mengi, muda ni mchache, basi naomba nikujuze taarifa hii, nisikufiche. Kuna mambo ambayo yanaendelea baina ya timu hizi mbili, Simba na Yanga, kwa namna moja au nyingine unaweza ukashangaa. Kwanza nakupa siri ya kile kinachoendelea. Kuna kauli moja iliyozungumzwa na rais wa timu ya Da Young African ambaye ni engineer upande wa GSM, GSM ambao ni wawekezaji ndani ya Yanga. Engineer Hersi Said alisema ana mawasiliano ya ukaribu na kiongozi wa Simba ambaye ni mwenyekiti upande wa wanachama ambaye ni Mangungu. Tunafahamu kwamba Mangungu ni kiongozi wa Simba upande wa wanachama. Sasa kuna kiongozi wa Yanga ambaye ni rais Engineer Hersi Said ambaye anasimamia mambo yote ndani ya Yanga, alisema ana mawasiliano ya karibu na Mangungu, na huku akisema kwamba Mangungu huwa Simba ikipata matokeo mabaya wanawasiliana. Hili jambo liliweza kupelekea kwamba kuna baadhi ya michezo ndani ya Simba wamefeli kwa sababu ya viongozi kuto kuwajibika, na wengine kwamba kuna michezo waliuza. Ukitazama hizi dabi mbili, hasa ile dabi ya bao 5, wengi walitilia mashaka Simba kufungwa bao 5 na timu ya Yanga. Hapa ndo ikaja swala la kwamba Mangungu hajiuzuru ndani ya Simba. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Mangungu na Hersi Said wana ushikaji, kitu ambacho kimepelekea kwamba Simba ndani yake kuna viongozi ambao wanashirikiana na viongozi wa Yanga, na hiki kimeikwamisha Simba hii msimu wa tatu ukiwa upande wa watani zao wa jadi wakichekelea, wakichukua back to back ligi kuu, back to back kombe la FA na mambo mengine kama hayo. Lakini nyuma tulishuhudia Simba ikifanya vizuri zaidi katika misimu minne iliyopita. Ilifanya vizuri, makelele yalikuwa sio mengi. Lakini pale ambapo ilikuwa inatokea Simba wanafanya vibaya kidogo, kulikuwa kuna jambo linatokea kwa upande wa mwekezaji, lakini pia sometime kama mfadhili ndani ya timu hiyo ambaye ni Mohamed Dewji alikuwa akitishia kujiudhuru ndani ya timu ya Simba, jambo ambalo lilikuwa linawakwaza baadhi ya watu. Kwa nini kila pakitokea mkwaruzano wote Mohamed Dewji anakimbilia kutishia kujiuzuru? Na wengine wakadai kwamba huyu Mohamed Dewji anaitumia Simba kujinufaisha zaidi kuliko Simba inavyonufaika kutokana na uwekezaji wake. Na wengi wakawa wanaizungumzia ile bilioni 20. Hadi leo haijafahamika bilioni 20 aliitoa kweli au bado hajaitoa. Na kuna siku ilitolewa hati ya bilioni 20 na wengi wakadai kwamba ile hati ni feki. Sasa jambo limekuja upya, wengine wakidai kwamba baadhi ya viongozi wa Simba wajiuzuru ili waweze kuonekana kama ni watendaji bora, ili Simba isukwe upya kutengeneza mambo ambayo yataweza kwenda vizuri, hasa katika msimu wa 2024 2025. Simba msimu wa 5 au wa 6 wanaishia hatua robo finali ya ligi ya mabingwa, hawajavuka hapo. Lakini huu ni msimu wa tatu, wamekosa ligi kuu, wamekosa FA, huku vyote vikienda kwa watani zao wa jadi. Watani zao wa jadi wamekuwa na misimu miwili mitatu hivi, lakini wamekuja na kasi kubwa kimataifa. Je, misimu mitano ijayo watakuwa katika wakati upi ambapo Simba tulikuwa tukiwasifia au walikuwa wakisifiwa katika michuano ya kimataifa, lakini Yanga speed wanaokuja nayo ni kubwa zaidi. Lakini wengine wakidai kwamba anguko la Simba linasababishwa na viongozi wa Simba ambao ni kama wana ushirikiano wa karibu na viongozi wa Yanga. Mohamed Dewji amekuwa akitishia sana kujiondoa. Sasa hivi ndani ya Simba kuna sintofahamu. Mohamed Dewji amewataka baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ambao wako upande wake ambao wanamiliki hisa asilimia 49, huku asilimia 51 zikiwa za upande wa wanachama, na upande wa wanachama wanaongozwa na mwenyekiti Mangungu. Mangungu naye ana ushirikiano na watu wa Yanga, lakini pia na upande wa bodi ya wakurugenzi nako kuna migogoro ya hapa na pale. Sasa miongoni mwa wajumbe CPA Masudi ambaye yuko upande wa mwekezaji katika bodi ya wakurugenzi, naye akaja kusema madudu yanayopatikana katika ile bodi na ambayo huenda haya ndiyo anaikwamisha Simba. Na hapa kwa jicho pevu inaonekana Mohamed Dewji anahusika kwa namna moja au nyingine kuto kuisaidia Simba hivi karibuni au kuisaidia kwa masharti magumu, kitu ambacho kinaweza kufanya Simba isisogee mbele, na hii inapelekea huenda Mohamed Dewji akaachia ngazi ndani ya Simba. Lakini pia baadhi ya wajumbe Wameshaachia ngazi ambao wanapatikana katika bodi ya wakurugenzi, lakini pia kuna na ambaye alikuwa ni kiongozi wao ambao ni Salim Try Again, ambaye inadaiwa yeye ni kama analengwa ajiuzulu, lakini ni kama anagoma. Sasa hapa kuna vita kubwa ni kati ya Mo na Salim Try Again, japo Mo ndiye aliyemweka Salim Try Again kuwa mwenyekiti upande wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi hii ili kusaidia mambo mbalimbali. Sasa vuta ni kuvute hii inafanya Simba kuzidi kudhoofika na kudolola. Sasa moja kwa moja tutazame huyu mjumbe ye anasemaje. Yeye anasema hivi: mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club CPA Isa Masud amefafanua kuhusu bilioni 20 alizopaswa mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji kuziweka katika akaunti ya klabu hiyo. CPA Masud amesema Mo amegeuza fedha ambazo amekuwa akitoa kwa klabu kama msaada kuwa deni au zigeuzwe kuwa mtaji. Maana yake Simba haimdai bilioni 20 tena. Kwa taarifa zaidi ndio mambo hayo. So yeye anasema kwamba zile pesa ambazo Mohamed Dewji alikuwa akizitoa kwa kuikopesha labda Simba au kuwasaidia, mfano pesa za usajili, pesa fulani, ni pesa nyingi katika misimu tangia Mohamed Dewji ameishika Simba ni tangia 2017 hadi leo. Tunaweza kusema kwamba tokea 2017 hadi leo ni miaka 7. Sasa zile pesa hizo kwa anazitoa kama msaada, sasa Mohamed Dewji amezigeuza kwa madeni na ndo anataka ziwe zile bilioni 20. So ile bilioni 20 kumbe bado haijawekwa. Kwa kama bado haijawekwa, sasa ile pesa Mohamed Dewji ambayo alikuwa anaitoa anataka hiyo hiyo ndio iwe kama ya uwekezaji. So ile jambo ambalo Mohamed Dewji alikuwa anasema kwamba anaisaidia Simba, ile misaada ilikuwa sio bure. Sasa hapa ndio hoja zimekuwa ni nyingi na kila mmoja anazungumzia jambo lake. Na huenda kama Simba wakigomea kwamba zile pesa ambazo Mohamed Dewji alikuwa akizitoa kama msaada, wakizigomea kwamba sio sehemu ile ya uwekezaji wa bilioni 20 ambazo zinahitajika na bado hajazitoa, basi Mohamed Dewji anaondoka na kuiacha Simba. Na haya ni maneno ambayo yametolewa na maelezo kutoka kwa CPA Masud. Ni mtu mwenye elimu kubwa, lakini pia ni mwanasheria na mambo mengine, ambaye naye alikuwa katika bodi ya wakurugenzi, ambaye naye anaachia ngazi. Watu wengi wamejaribu kuifafanua hilo kwamba huyu anajaribu kumtetea Salim Try Again, kuonyesha kwamba kinachoikwamisha Simba kwa sasa ni kwa sababu ya Mohamed Dewji kutokuweka pesa, hasa zile bilioni 20 za uwekezaji, lakini sio kwamba wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ndio wanaosababisha anguko la Simba. Na wengine wakiangusha jumba bovu kwa upande wa wanachama ambao wanasimamiwa na Mangungu, ambaye inaonekana Mangungu anashirikiana na upande wa Yanga kwa namna moja au nyingine kuweza kuiferisha Simba. Stori ni nyingi sana. Mohamed Dewji amefanya mambo mengi ndani ya Simba, watu wengi kama wanavyojua, lakini mambo yanazidi kuwa magumu. Unaambia kwamba wajumbe wa bodi ya Simba Sports Club wengi wamejiuzuru, lakini Try Again amegoma. Moja kwa moja nitaomba niendelee kukupa taarifa zinazoendelea ndani ya Simba. Simba unaambiwa kwamba ndani ntiti, nje ntiti. Sam Try Again anagoma kuachia ngazi, aliwekwa na Mohamed Dewji, lakini inaonekana kama yeye ndiye anayekwamisha upande wa bodi ya wakurugenzi, yaani kwamba Simba inakwamishwa na upande wa bodi ya wakurugenzi. Wengine wanakuja upande wa pili wanasema kwamba kinachoikwamisha Simba ni upande wa wanachama. Mangungu anatoa kodi na kodi anaziuzia watani zao wa jadi, na wengine wakidai kwamba kauli ya Engineer Hersi Said kusema kwamba anasaidiana sana na Mangungu pale timu ya Simba ikipata matokeo mabaya. Watu wanasema inawezekana vipi ushirikiane na adui yako kumpoza pale anapopata matokeo mabaya kama hamna maslahi yoyote ambayo mnashare au kama hakuna kitu chochote mnanufaika nacho? Inakuwa vipi Simba ipate matokeo mabovu, Engineer Hersi Said ambaye ni kiongozi wa Yanga aumie hadi ampoze kiongozi wa Simba ambaye inabidi awajibike na yale matokeo, hasa mfano ile mechi ya mabao 5 ni mechi ambayo imetiliwa mashaka zaidi. Kwa nini Simba ilifungwa yale mabao? Inawezekana ukiingia katika mfumo wa timu unaweza ukafungwa mabao mengi, lakini wengi wakidai kwamba kuna jambo lilitokea. Goalkeeper Aishi Manula hakupashwa kudaka ule mchezo, na ambaye ni kocha wa magolikipa alimwambia Manula usiudake ule mchezo kwa sababu wewe haujaa fiti, lakini wakatokea viongozi wa juu wakatoa maelekezo ni lazima Manula adake, na Manula naye akaambiwa akawa amekubali, lakini baadaye mchezo unakuja kuchezwa hiyo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka uliopita, wanaona Manula anapangwa kwenye lineup. Sasa yule kocha wa magolikipa akasema itakuwa vipi wakati kocha goalkeeper hakuwa na fitness, na huko Ayoub Lakred yeye alikuwa na fitness, kwa nini Manula aliwekwa golini wakati hakuwa na fitness? Lakini maagizo kutoka katika kiongozi wa juu tayari ndiyo yaliweza kumfanya Manula adake hiyo mechi, na viongozi wenyewe ndio wale wale akina Mangungu. Sasa jambo lililopo kwa sasa Simba ni vuta ni kuvute, nani ambaye anaikwamisha? Je, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Sam Try Again Au Mohamed Dewji mfadhili ambaye yuko katika bodi ya wakurugenzi, au Mangungu ambaye yuko upande wa wanachama? So kila kona kuna lawama. Upande wa Mangungu kuna shida, watu wakisema kwamba anashirikiana na watu wa YANGA, na upande mwingine wanasema Try Again upande wake nako kuna shida, na wengine wakidai Mohamed Dewji ndio kuna shida, na wengi wakisema kwamba watu wanaomtetea, watu wanaotoa madudu ya Mohamed Dewji kwa sasa wanamtetea Try Again. Try Again naye anatengeneza mazingira kama ya kumchafua Mohamed Dewji. Mohamed Dewji anaweza kaondoka ndani ya Simba, lakini pia kuna wengine wanasema anayepaswa kuachia ngazi ni Mangungu ambaye yuko upande wa wanachama, ambaye anaonekana zaidi akishirikiana na watu wa YANGA. Hicho ndo kimbembe kinachoendelea ndani ya club ya Simba Sports Club. Je, unaona ni sahihi kweli Simba kuachana na Mohamed Dewji wakatafuta mfadhili mwingine au mwekezaji mwingine? Je, ni kweli Mohamed Dewji ni kanjanja ndani ya Simba, hakuna anachokiweka? Wewe unahisi kwa upande wako ni wapi ni sawa au sio sawa? Je, ni kweli Try Again aachie ngazi? Je, ni kweli ni Mangungu ndo anaifaisha Simba kwa kushirikiana na viongozi wa YANGA? Wewe kwa upande wako unaizungumziaje Simba? Unaiombea mema, unaiombea mabaya? Je, wewe uko upande upi na unahisi kinachoifaisha Simba huu msimu wa tatu kutokuchukua ligi kuu, msimu wa tatu kuikosa FA na kuwa na matokeo ambayo sio mazuri, yasiyoridhisha, sio Simba watu ambao wameizoea. Unahisi wapi panavuja na wapi pako sawa na ni wapi parekebishwe? Hayo ndio yanayojiri katika mitandao na hii ndio Bongo One Media. Weka maoni yako katika upande wa comment section. See you next time. Bye bye.